Tanasha.
Hans. Hi.
Tanasha.
Yes.
Nikusaidiaje? Na mbona umekaa karibu na mimi?
Hebu nisogelee. Njoo ukae hapa nikwambie kitu.
Niko sawa, niambie tu.
Hebu nikae. Hans.
Nakusikiza.
Kuna kitu naomba nikwambie. I hope utanichukulia vibaya.
Niambie.
Hans, unajua mimi nakupenda. Na niko tayari kukaa na wewe.
Hiyo ni uchizi bana. Unaweza nipendaje?
Yes. Mimi ni chizi. I'm in love with you, Hans.
Tanasha, you are my brother's wife.
Yes.
Naweza nikakupenda aje?
Hans, I know. But mimi nakupenda na ninataka tutoroke twende tukaishi na wewe.
Ambia shetani amekutuma. Kwangu haiwezekani. Unanisikiza?
Relax, buddy. Look at me from head to toe. Am I not beautiful?
Tanasha, hiyo urembo wako ya kia ndugu yangu. Siko tayari kukupenda.
Hans, kuna kitu moja naomba nikwambie. Ukitaka kuishi kwa hii nyumba na amani, you must love me.
Amani. Amani ndio unatafuta? Hauna akili. Na usinijaribu mimi. Siwezi kukosana na ndugu yako kwa sababu yako. Na umalaya pelekea watu wengine lakini si mimi. I'm not ready for you. Useless.
Hey, unaniita malaya wakati najiexpress mimi kwako vile nakupenda. Hans. Hans, mimi nakupenda na niko tayari kwa kila kitu. I'm ready for everything. You hear me?
Have respect. Mimi ni shemeji yako. Unanisikiza? Huwezi kuja kututenganisha mimi na ndugu yangu. Hata siku moja haiwezekani. Hata tubaki na wewe dunia mzima, siwezi nikakupenda. Tafadhali mpende mwana Simba kuliko wewe mwanadamu ambao unachokora uhusiano wa ndugu. Wewe ni malaya, tafuta ndugu zako wewe.
Go straight to the point. I don't understand you.
Jeff, unajua ndugu yako simpendi na amenichosha kukaa naye kwa hii nyumba.
Okay, what do you suggest? Kwa sababu I remember very well, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba tumruhusu akae na sisi. Sielewi mbona sasa hivi mmebadili nia.
Yes, I'm the one. But things are no longer working as I expected.
And if I may ask, what do you expect from him?
Nina expect afanye kazi za nyumba, apike, afue na aoshe nyumba pia. Yes.
Kwani amekuwa kijakazi wako nini? Kwa sikuelewi. Kumbuka huyu ni ndugu yangu. Umeona? And I value that man. Kwa sababu tuko wangapi? Wawili tu tumboni mwa mamangu. So, naomba heshima idumu. That is all I need from you.
Jeff, nikuulize, heshima gani unayoongelelea wakati hata ndugu yako mwenyewe hizi ni respect kama mimi ni bibi yako? Muda mwingine nikipita ananiguza. Hata kuna siku alijaribu kunibaka na ninakuelezea unielewe. Unatakaje wewe?
Ongea pole pole bwana, unajua ni mambo ya familia.
Pole pole nini? Wewe usijaribu kunizimisha sauti yangu. Unasikia? Ndugu Yako simpendi, simtaki, haondoke. Aya, una mambo mawili ya kuchagua. Mimi mkeo ama huyo unayemwita ndugu yako. Na naomba
Tanasha. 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 Mbona una adabu wewe? Mbona huna heshima? Mbona unanishikashika?
Hans, kwa leo basi peke yake.
Tanasha. Hauogopi? Na je, kakaangu akijua? Sitaleta shida.
Relax, I am the controller. Hakuna kitu atajua.
Wewe mjinga sana wewe. Hauna aibu. Haujui mimi ni shemeji yako? Nitaambia kakangu. Nakuchukia sana wewe. Shetani. Tena kibiriti ngoma. Ndugu.
Hey, yes. Hans.
Yes, bro.
Vipi mizigo nani?
Jeff. Nimeamua kuelekea nyumbani.
Kwa nini tena?
Kwa sababu ya nimetaka niwapatie raha yenyu kwa nyumba yenyu. Halafu Jafet, naweza nikakuuliza kitu?
Yeah, go ahead.
Unampenda Tanasha?
Unajua vizuri sana huyu ndio kipenzi cha moyo wangu. Na hakuna siku nimewahi kumfanyia dharau. Kwa nini ukauliza hilo swali?
Jeff. Kabla sijatoka kuna kitu nataka nikwambie.
Unajua kaka umeanza kunishtua. Shida ni nini?
Tanasha ni mwanamke ambaye
Baby.
Yes my dear.
Hayo, umerudi.
Hey, you are looking good.
Thank you. Baby.
Yes.
Sasa mimi nimejaribu kuongea na Hans. Namuona ameshika mabegi haya. Sijui anaenda wapi. Anataka kutuacha sisi na nani? Hebu muongeleshe ndugu yako wa kijamani.
Hans, tatizo liko wapi bwana? Anyway, achana hilo, nimpatia kazi we. Kesho nafaa ripoti kazini, kuna kazi nimekutafutia. Naona kukaa kwa nyumba Ni kama imekulemea kidogo, naelewa mwanaume ukaa mahali pamoja, naeleweka hiyo. Nimekutafutia kazi unafaa uripoti kesho.
Ushasema kaka, sina kipingamizi.
Okay. Alafu mmeendelea nini cha kukula hapa?
Nimeandaa chakula, ingia ndani ubadilishe, alafu itakuwa tayari.
That's my guy.